Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kuna baadhi ya wawekezaji wanapokuwa wanafunga mashine zao, hasa hizi za mifumo mipya ya kiteknolojia, hawawashirikishi wazawa, wazalendo, ili na wao wakaweza kukopu ile transformation ya technology, wakaitransform kutoka kwao na wao wakaanza kuitumia. Tafika wakati mashine zinafungwa usiku, asubuhi unaamka tayari kitu kimeshafungwa. Kimefungwaje hujui. Sasa nataka niwaambie wamiliki wa kiwanda hichi, wenzetu bahati nzuri wana teknolojia ya hali ya juu. Mashine hizi ambazo zimekuja, installation yake lazima tupate wataalamu waje waziinstall. Kinyume na hapo, manake hazitoweza kuwa applied. Sasa ninachotaka kukisema, wapeni wa Tanzania teknolojia mpya ya utunzaji na uendelezaji wa mashine mpya kwa ajili ya kuendeleza viwanda. Manake lazima we have to transfer technology kutoka kwenu tuwatransformie Watanzania wajue, ili kazi hizi ambazo mnachukua wataalamu kutoka nje, time nyingine muwe mnawapa Watanzania wawe wanafanya kazi hizi. La kwanza, mtapunguza gharama. Baada ya kumchukua mtaalamu kutoka India au kutoka China aje afunge, mtamchukua Mtanzania wa hapa, gharama itakuwa ndogo, na yeye atapata teknolojia, na yeye atapata ujuzi, na nchi yetu itakuwa kiteknolojia. Because what are we looking now is technology. Because nowadays hii dunia everything is about technology. Kila kitu kiko kiteknolojia, teknolojia. Hata binadamu sasa tuko kiteknolojia. Leo hakuna Mtanzania aliyevumbua kompyuta. Hakuna Mtanzania aliyevumbua simu. Hakuna Mtanzania aliyevumbua kitu kingine chochote. Viko vitu, lakini leo ikibomoka kompyuta anatengeneza Mtanzania. Na wala hakuvumbua yeye, wala hakutengeneza yeye. Lakini kwa sababu gani? Tulitransfer technology kutoka huko ilikokuwa imevumbuliwa, imekuja Tanzania. Kwa mnapofunga mashine zenu hizi, msiwafiche fiche mkawabanabana wa Tanzania. Wacheni wajifunze, wapeni teknolojia, wasome, ili kazi hizi wa Tanzania wazifanye wao. Tukuze ajira, tukuze viwanda, tukuze uchumi wa nchi. Hilo nimesema niliseme la mwanzo, kwa sababu mashine hizi zote zilizofungwa hapa of course ziko technical, lakini naamini Watanzania tukiwafundisha watakopa, na wakikopa vizuri watafunga. Wakifunga kama nilivyosema, tutapunguza gharama za kuwachukua wao tukawaleta hapa, tukawalaza, tukawalipa, lakini pia tuta transform technology kwa Tanzania, lakini pia tutakuza ajira na tutakuza uchumi na teknolojia yetu itakuwa. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, mmeniambia hapa, nimeambiwa mmenunua heka nyingi zaidi ya heka sijui 300 sijui 600. Sasa bila shaka hapa eneo hili lilikuwa lina miti yake. Miti hii manake mlikata kwa sababu shughuli za ukataji miti zinaenda kutokana na shughuli tofauti za kibinadamu. Shughuli za uchimbaji wa madini zinakata miti, shughuli za viwanda zinakata miti, shughuli za makazi zinasababisha watu wakate miti, shughuli za kilimo zinasababisha watu wakate miti, shughuli nyingine nyingine watu wakate miti. Sasa hapa kuna miti bila shaka mlikata. Sasa kwa nini mlikata? Mlikata miti ili tutengeneze maendeleo, na hii ndiyo inatakiwa. Hatuwezi kukata miti for nothing. Tukate miti kwa sababu ya jambo la maendeleo. Lakini na bahati nzuri mlipata vibali vyote vya eneo hili. Lakini sasa je, tunairejeshaje miti ambayo tumeikata ili eneo hili baada ya miaka 5 au 3 liwe eneo ambalo lina viwanda lakini na miti iwepo ya kutosha? Kwa na washauri sana wamiliki wa kiwanda hichi, wamiliki wa eneo hili, pamoja na teknolojia na gharama kubwa mnayoitumia kwa ajili ya kutengeneza kiwanda hichi ili kikuze uchumi na nyinyi mupate, lakini zidisheni juhudi katika kuirejesha miti ambayo mlikata kutokana na shughuli tofauti za hapa. Bahati nzuri katika taarifa yenu mmeniambia kwamba tayari mmeshashirikiana na taasisi zinazohusika, mmeshapata miti. Sasa anzeni kuipanda kabla hamjaweka hizo floor nyingine, lakini pandeni miti. Na bahati nzuri kipindi kinachokuja ni kipindi cha mvua. Ni ngumu sana kuwapanda miti hapa alafu mkaweza kui irrigate kila siku. Lakini kwa sababu kipindi cha mvua ndio kinachokuja, pandeni miti, miti ikue. Baada ya muda kiwanda kinazalisha na miti inapepea vizuri, basi tumetunza mazingira vizuri. Kwa eneo hili na eneo la nje na eneo jingine mlilonunua, mnataka pandeni miti kwa wingi.
Ili lengo na madhumuni tutunze na tuhifadhi mazingira, na hivyo ndivyo sera yetu ya mazingira inavyosema kwamba pamoja na mambo mengine, lakini katika shughuli yoyote ya kiuchumi, kijamii na kisiasa, lakini lazima watu wapande miti. Na ndio maana kesho mnaona viongozi wa chama wanapanda miti, kesho viongozi wa serikali wanapanda miti, kesho vyombo vya ulinzi wanapanda miti, na nyinyi wawekezaji pandeni miti katika maeneo haya. Lakini chengine, bahati nzuri mmeniambia kabla sijakiulizia, toeni kipaumbele zaidi katika ajira hizi kwa ajili ya Watanzania. Mmeniambia hapa mna mpango wa kutoa ajira nyingine 1000 mbali na hawa ambao Watanzania mko nao hapa. Na ajira hizi mmesema mtazielekeza zaidi, kwanza mtawapa priority wananchi wanaotoka katika wilaya hii.
Kiwanda hiki kilianza ujenzi mwaka 2021 na tunatarajia kuanza shughuli ya uzalishaji ifikapo mwezi wa 4 kwenda wa 6. Na kiwanda chetu kitakuwa kinazalisha bidhaa mbalimbali ikiwa nondo, bati pamoja na binding wire na misumari na glory za migodini. Kama maagizo yalivyotolewa na Mheshimiwa Naibu Waziri na kabla maagizo ya Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi kama mkakati wetu, moja, tutahifadhi mazingira kuhakikisha maji yote hayatiririki kwenda kwenye makazi ya wananchi, lakini pia tutadhibiti moshi kwa maana ya kufunga mashine za kisasa za kudhibiti moshi. Lakini tatu, tutaweka bustani maalum tutakazopanda nyasi kwa ajili ya kutengeneza green na tutapanda miti mingi ndani ya eneo la kiwanda na nje ya eneo la kiwanda.
Kupokea maji ya mvua ambayo imefika karibia milioni 300 lita. Jenga hapa ambayo tunaonyesha baadaye iko hapa karibu. Walijenga kabisa, so maji ya mvua yote wanapokea. Drainage system pia imeshakamilika.
Na maji yanaingia.
Mvua nasubiri.
Okay.
Yes, lakini ameshakamilika, kila kitu iko tayari. Pia hapa najenga tanki ya hapa ya watu kukunywa maji ya RO system ambayo iko hapa. So kila kitu ya hii kampuni wanafanya recycled. Hamna uchafu ambao itatoka toka hii kiwanda.
Kwa hiyo hakuna maji ambayo yatatoka nje ya kiwanda.
Sorry, sir?
Yaani maji ambayo yataenda sasa nje, maana baada ya kuyatumia
Itaweza hapa anafunga bustani kabisa karibia eka 7 iko bustani hapa. Amesha tayari panda mti ya 600 mti amesha tayari panda karibia fence ukutani ambao natumika hiyo recycled water kuweka kwenye bustani. So itakuwa hivyo greenery kabisa. Pia itasaidia kupunguzia pollution ya environment, alafu inasaidia environment.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.